Msimu wa mvua kuu umeanza na tayari athari zake zimeanza kudhihirika, kwani kwa siku za hivi punde usafiri katika baadhi ya maeneo umekatizwa huku zaidi ya watu 100 wakiathiriwa na mafuriko.
The rains which started in most parts of the country, say last week, are the short rains, that is October, November, December rains, and they've been felt in a very big area in the country, in fact basically everywhere.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua hii imenyesha katika maeneo mengi humo nchini, huku maeneo ya Lamu na Meru yakiwa na viwango vya juu na maeneo ya Kakamega na Kisumu yakitarajiwa kupata mvua kubwa zaidi.
In terms of whether it will flood or not, well, it depends on the drainage patterns of a place. But given that most of the areas are getting a lot of rains and in heavy amounts, the ground is getting saturated now, and we are likely to see some water remaining on the surface of the ground for some time.
Tayari onyo limetolewa kuhusu kuathiriwa kwa miundo msingi na mvua hii inayohofiwa kuwa mwanzo wa mvua El Nino.
If you talk of transport sector, we expect to have maybe some roads being washed out if they are not very well drained. They can be washed out, or the sections which are not tarmacked, you have mud, vehicles getting stuck.
Kwa kipindi kirefu sasa ukame umeathiri maeneo mengi humu nchini na kupelekea mamilioni ya Wakenya kuathiriwa na baa la njaa, huku mimea nayo ikikauka na kunyesha kwa mvua hii huenda ikawa afueni kwa wengi.